Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Bwana anakuwaje?
Poa poa kabisa.
Kama kawa.
Fresh.
Kinyonge.
Kawaida, si ndo mechi zinavyokuwa, lazima ukiona matokeo yanakuwa tofauti lazima uwe kinyonge.
Okay, Yanga wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Kiwango cha Yanga unavyokiona bado wanaweza wakatetea ubingwa wao?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu ligi bado ni ngumu sana na wala sio ya kuizungumzia haraka kusema kwamba wanaweza wakatetea ubingwa wao, kwa sababu hata Simba nao pia wanahitaji tena kuchukua ubingwa wao. Kwa hiyo game bado ni ngumu sana na kila timu imejiandaa vizuri tu.
Wamekaa kileleni pale, tofauti ya magoli na nyie. Hii haiwapi pressure Simba?
Kwa sababu mechi ni ngumu kama nilivyosema, na nina imani kikosi changu kitafanya vizuri pindi tutakapoingia tena, tutakapocheza na timu ya Prison. Na hisi tutarudi juu kileleni kama kawaida.
Leo ulivyokuja, ulikuja kutazama tu mpira au ulikuja kuisupport Mtibwa?
Mi Yanga hata ikicheza na Simba B yani bado nitaishangilia Simba. Yanga hata icheze na timu aina yoyote ile ya mchangani bado nitaishangilia ile timu ambayo inacheza mchangani.
Kwa matokeo leo yamekuumiza kiasi gani?
Kawaida sio sana kwa sababu sio timu yangu, japo kiubinafsi kusema kwamba wamekaa kileleni ndio hilo linaniuma tu basi.
Kwa namna unavyoona wapinzani wenu Yanga wanacheza, unadhani ligi ya msimu huu itakuwaje kwenye mbio za ubingwa?
Ligi ya msimu huu kama tunavyosema ni ngumu, sio kusema Yanga, timu zote zimejiandaa na timu zote zimesajili. Kwa hiyo kila mtu acheze mechi zake. Hilo ndo kubwa sana, lakini timu zote zimesajili, usizungumzie Yanga peke yake kwa sababu timu zote zipo kwenye ligi kuu na timu zote zinafanya vizuri na kila mtu anahitaji ubingwa.
Kesho mtatoka.
Kawaida sana mechi ya kesho yani.
Lakini Prisons waga na kawaida ya kutia kitumbua mchanga.
Mara ya mwisho kuwa na matokeo mazuri kule.
Naamini kikosi changu kwa msimu huu, achana na msimu uliopita, msimu huu kikosi changu naamini kiko vizuri, na kama alivyosema viongozi wetu, we are unstoppable, kwamba hatuzuiliki na hatushikiki. Basi na imani hiyo kwamba tutashinda kesho.
Bado mna imani na Mgunda?
Mgunda Guardiola mnene ana baya. Dakika 0 amechukua timu kaibadilisha, wenyewe mmeona matukio ya juzi. Kwa hiyo tuna imani na Mgunda na tunaamini atatufikisha mbali. Najua Watanzania wengi wanambeza sana kwa sababu ni Mtanzania, lakini na imani Mgunda ni kocha mkubwa sana na atafanya vizuri pale Simba.
Kwa hiyo mmeridhika na performance yake Mgunda, zile tofauti tofauti hatutoziona tena.
Simba hamna tofauti kwa sababu Mgunda amekuja, mambo atakaa sawa, na Matola kama yupo pale kama kawaida watasaidiana, na imani timu yangu itasimama imara kabisa.
Kwenye sare juzi ya KMC mlisema kwamba humtaki CEO Barbara. Vipi?
Hao ni mashabiki maandazi. Mashabiki maandazi siku zote wanasubiriaga tu timu inapofanya vibaya ndo wanaanza kutoa kasoro. Lakini timu inapofanya vizuri hausikii maneno yoyote. Kwa hiyo wao baadhi ya mashabiki maandazi ndo wanapenda sana kulalamikia timu inapofanya vibaya. Lakini hamna uongozi wa Simba hata mmoja ambao ulikuwa vibaya na unafanya kazi zake za uweledi kabisa kuanzia ngazi ya chini mpaka juu kabisa. Simba iko vizuri.
Haina noma.
Asante.